Kristo mwana wa Mungu, mchana wa leo ninakushukuru, ninakuinua. Nasema asante kwa neema, nasema asante kwa kibali. Yesu, kuna wengi ambao walitarajia wasimame hivi na hawajapata kibali. Bwana, ninaomba kibali chako kipenye kwa roho zako. Roho hizi ni zako na roho za watu wako pia ni zako, na madhabahu haya ni yako. Yesu Kristo, upenye kwa roho zako, uandike majina yako ndani, na Yesu ubadilishe chochote kilichoandikwa vibaya. Kwa hili neno Bwana, geuza maisha ya mtu, badilisha maisha ya mama, badilisha maisha ya mwanarika, badilisha maisha ya mzee, badilisha maisha ya yeyote anayetamani kubadilishiwa maisha. Badilisha maisha ya watu wa Facebook, YouTube na hata watu wa TikTok. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni Mungu mkuu. Neno hili liwe upanga wa kuvunja madhabahu na kuondoa uchungu ndani ya mioyo ya watu na kurejesha uhai wako. Urejesho wako ushuke kwa watu wako, ushuke kwa hili kanisa. Yesu mwana wa Mungu, madhabahu haya ni yako, yatawale na utende mema. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Leo tutazungumza zaidi kuhusu hidden altars, madhabahu ambayo yamejificha na huwezi ukayatambua na huwezi ukayaelewa. Madhabahu haya yanaitwa hidden altars. It is a spiritual software which is used to build kingdom systems for attacks and rulership at a given time or at a period of time. I've said it is a spiritual software which is being used to build kingdoms which are used to attack for a given period of time, or you can say at the appointed time. These altars, they are constructed or they are connected to their spiritual apps. They are what we call the spiritual apps. These spiritual apps, they carry these altars. So these apps, when you see the app, you are seeing M-Pesa app. But inside that M-Pesa app, there is the altar of death. So the spiritual software knows the exact time when they will release the missile of the software to attack. Ni software ya kiroho ambayo inatumika kujenga falme ambazo zinatumika kwa mapigo katika nyakati zake. Kwa hivyo sio kitu ambacho utaweza kuelewa kwa macho yako na masikio yako. Ni kitu ambacho utaelewa kwa njia ya kiroho, deep in spirit. Na hii imetengenezewa spiritual apps. Vile mnaona apps ziko and systems ziko, also kuna hiyo. Then there is what we call the hardware of this kingdom. The hardware of this kingdom, it is connected to the earth.
Without getting connected to this earth. Hakuna ufalme ambao utakuwa na utawale bila kuunganishwa na ulimwengu. Lazima kila ufalme uunganishwe na ulimwengu ndio ufanye kazi. Na mambo haya hautafundishwa na mtu ambaye ana ufahamu wa kiroho, sababu atapiwa. Baada ya haya ni vita, maana vita zinaandaliwa kupiga kile ambacho kimetolewa, because it is a secret. Na siri zake shetani hakuna mtu ameruhusiwa kufichua unless you are spiritually alive. I will mention the apps of these places, the apps which I use, but I will talk about a few. Number one is the mountains and valleys. Mountains and valleys, they are places which appear to be pleasant, which appear to be good. Zinaonekana mzuri, lakini ndani yake huo mlima unaonekana kama app fulani, lakini ndani yake kuna siri imejengwa hapo, kuna siri imeinuliwa hapo, inafanya kazi. Number two, market places, market places. Number three, the roads, barabara. Barabara. Kila barabara iliyojengwa Kenya hii iko na maana yake. Number four, governmental leadership offices. Ofisi yeyote ya kiserikali ya utawala iko na madhabahu yake yanayotawala maeneo hayo. Number five, the forests, misitu, graveyards, that's next. Graveyards, makaburini. Cross roads areas, cross roads areas. Institutions, both private and public. Institutions, both public and private. Fashion design and printing. Fashion design and printing. That is an app. But ndani yake kuna kitu kimefichwa hapo. Ingine ni social media platforms. Facebook, TikTok, YouTube, AI, all of them. At the back of them, there is something hidden. There is a software. But majorly, I will mention a few. Rivers, mito, rivers. Then oceans and the seas. Oceans and the seas. Cities, stroke all. Cities and the towns. Cities and the towns. Cities and the towns. Estates ama residential areas. Residential areas and residential regions. Then we have hitting grounds. Hitting grounds. Those are the softwares. All hidden altars.
Utakuwa umefungwa na utakuwa umekamatwa, na ukikamatwa ni hivyo. So when I will be talking about that, I know the Spirit will help me to show you how cancer, how pneumonia, how arthritis, how that disease inakusumbua, how does it get manufactured? Inawekwa kama software in the realm of the spirit, inatumwa kwako direct na inaingia. And today God is going to set everybody free in the mighty name of Jesus Christ. So I will teach about a few, then from there we will proceed. The book of Revelation chapter number 1 verse 18. Revelation chapter number 1 verse 18. Kuna mambo yako kwa Biblia na unapoisoma unaona ni mambo ya kawaida, lakini ikiwa uko na uhai wa kiroho unaweza kujua mambo tofauti na ukaweze kuinuka na ukaweze kuangaza. Yale maisha ambayo unaishi ni maisha ambayo umewekwa, ni maisha ambayo umeachiliwa uishi, na ukiwa unaishi hayo maisha, hiyo ndio furaha ama raha ya shetani. Ukiona mtu ndoa yake imevunjika, ukiona mtu maisha yameharibika, hayajaanza na hiyo siku. The software ilitengenezwa, inaitwa spiritual data analysis software. The spiritual data analysis software ni hacking system ambayo shetani ametengeneza baada ya kutoka mbinguni na akajua siri za ufalme wa Mungu, na anatengeneza hiyo software, na kazi yake is to hack the systems of the children of God or the followers of God. And the moment that system is hacked, sasa mtu anapigwa kwa ndoto, na ukipigwa kwa ndoto, kile ambacho uliona kibaya kinafanyika kwako kinakuja kutimia, because it is a program. Your system has been hacked by the kingdom of darkness. They have your data. Now they have the ability to destroy you. But I decree and declare today, whatever the software ilitumika ukamatwe kwa ulimwengu wa kiroho, leo hii naenda kuziweka zote chini ya miguu yako. Usikanyage na utembee juu yake, na uinuke na uangaze na uishi vema zaidi ulivyoanza. Maana mwanadamu kuishi ni roho, na roho ya mwanadamu isipobadilishwa, roho ya mwanadamu isipobadilishwa, anabaki akiwa anateseka, anabaki akiwa anahangaika, anabaki akiwa ndani ya shida, anabaki akiteseka. But today may God set you free. Leo ninaomba Bwana akufungue, na Mungu afungue madirisha yako, na Mungu afungue malango yako, na malango yako yakifunguliwa utaishi ukiwa salama. Amen. Ukristo huu usipokuwa na spiritual softwares ambazo zinakusaidia kuingia katika systems zingine za kiroho, kuwa na macho ya kiroho, kuwa na masikio ya kiroho, kuwa na akili ya kiroho, kuwa na hekima ya kiroho, unaweza tembea uingie ndani ya shimo na bado haujui. Ndio sababu unapata mtu anaota ndoto zingine na haelewi inamaanisha nini. Mwingine anaota anatembea kwa maji chafu, anabaki akisema ni kama ni ile maji nilitembea juu yake. Hayo ni magonjwa yanaendelea kutengenezwa, ni kupiwa unapiwa. Your system imekuwa accessed, unaongojewa upiwe uangushwe. Katika jina la Yesu Kristo leo hii ninaomba chochote ambacho umewahi ota kinahusika na mtandao wa kishetani, huo mtandao na ukata leo hii kwa damu ya Yesu Kristo, na maisha yako yabadilike na maisha yako yageuzwe. Hakuna mtu anastahili kugonjeka, hakuna mtu.
Lakini ni software ya kiroho ilitumika kufunga huyo mtu. Na ikiwa umefungwa, unahitaji upokee roho yenye nguvu uweze kujinasua ama ukombolewe. That is what we call deliverance. Ni kupigana na maroho, na maroho mengine hauwezi ukayaona kwa macho yako. Roho zingine zinaishi ndani ya watu. Kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao wanahangaika, kuna watu ambao wanapitia machungu kwa sababu madhabahu yao yaliingia na yakapenya kwa damu na yanakutumia na wewe haujui. Listen to this. I'm the living one. I died and behold, I am alive forever. More, and I have the keys of death and the Hades. The spiritual antivirus is with Jesus Christ. Before that, the spiritual antivirus ilikuwa inakaa na shetani na akawa anatawala ulimwengu for 400 years akiwa na ukuu na akiwa na uweza. Lakini wakati Yesu Kristo alishuka katika ulimwengu huu, akawa mwanadamu, akajaribiwa, akatembea, alipata kugundua mambo fulani haya ambayo ninakuelezea. Na akasema, Baba, ninaomba unipee neema, siwezi baki hapa, maana roho alikuwa anatembea juu ya maji, na ndani ya ile shimo kulikuwa na darkness, kulikuwa na giza. Akasema, sitabaki hapa, nitaingia mpaka ndani ya giza ili nikalete nuru mahala pale. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo leo hii upokee the spiritual antivirus ambao it is the keys of wisdom, ambao ni keys za ufunguo, ambao ni keys za ushindi. Na ukipokea hizo funguo umtawale shetani hadi apige kelele kwako usiku na mchana, na umwambie ulinitesa maana sikujua, sasa ninajua. Maana ukijua unakaa mjeuri. Halo, ukijua unakaa mjeuri. Usiwahi jaribu kuattack wakati nguvu zako ziko chini, utapigwa. Now Jesus attacked the kingdom, and after attacking the kingdom, he came with the keys. That's why now after this alitoka na akasema, yeyote atakayeingia ndani yangu nami niingie ndani yake. How do you enter in Jesus Christ? Is by accepting him. Wakati umemkubali amepenya kwako. The Bible says in the book of John ya kwamba yeye ni mkate wa uzima. Akiingia ndani yako, sasa yeye ni app ambayo inaleta uhai kwa roho ya mwanadamu. Na roho yako ikiwa na uhai, mwili wako uko na uhai. Na mwili wako ukiwa na uhai, kazi yako iko na uhai. Na mwili wako ukiwa na uhai, ndoa yako iko na uhai. Na mwili wako ukiwa na uhai, mwili huu ukiwa umepewa roho ambayo imeupea uhai, chochote utakachoguza kwa mikono yako kinapokea uhai. And now kuna kitu kinaitwa number one, cities and market grounds. Cities and market grounds. Miji na mahali pa kufanyia mauzo na ununuzi. Mahali popote unaona soko, mahala popote unaona mji, hapo kuna app ambayo imeundwa. Wewe unaona kuuza, wewe unaona kununua. Nyuma ya hiyo kununua, there is the gadgets of darkness ambazo zinatafuta damu ya watu. Kuna the gadgets of darkness ambazo hutafuta nyota za watu. Ndio maana unaona wakati unaweza enda soko fulani ukutane na mtu na anataka kukusalimia akishika kichwa. Ah, my sister. Ah. It's because Wako kwa madhabahu yao, wanahitaji hii nyota yako waitumie. Unaweza enda kwa soko ukiwa na pesa ununue, urudishiwe pesa fulani, ukiirudisha kwako ukae masikini milele. It was a point of contact. Vile tunaombea hizi vitambaa zinakaa na nguvu za Mungu, vivyo hivyo wakiwa kwa maeneo yao, hivyo ndivyo wanafanya. Pastor, is this biblical? Let us hear from the Bible. Matendo ya Mitume 17 22 hadi 23. Matendo ya Mitume 17. Is it biblical? Even me, I don't know. Let us just see. Hekima ya kiroho unabaki ukiwa chini. Unaweza hubiriwa mambo ya imani, lakini usipojua the ways of fighting, the ways of winning, utabaki ukiwa kule ulikokuwa. Lakini ninaomba yeyote aliye chini ya anointing hii na chini ya anga hii, malango yako yafunguke kwa lazima, na nyota yako iachiliwe kwa lazima, nawe ufanikiwe pamoja na nyumba yako kwa lazima, kwa jina la Yesu Kristo. Sikiza. Sasa na juu kidogo. So Paul, standing in the midst of Alligators, said, Men of Athens, I perceive that in every way you are very religious. For as I passed along and observed the objects of your worship, I found also an altar with this inscription, To the unknown God. That is Paul. He was spiritually alert. He has passed by the city of Athens. Is now referring to them. As I was going round your city, as I was going round your marketer, there is something I have realized. There is this inscription ambayo haieleweki. It is uncertainty. To the unknown gods. Kwa miungu isiyojulikana. Miungu isiyojulikana ni gani? The Bible says in the book of Revelation, and therefore at that time the Antichrist will raise. He will operate in the unseen altar. When this altar begins to work, inaanza kufanya kazi polepole, inaanza kugeuza maisha ya watu. Kuna watu walizaliwa wakiwa vizuri, anaingia biashara kwa soko, anaisha. Wengine anaenda kufanya biashara, anaambiwa ingia kwa chama fulani, akikataa kuingia unakaushwa. Marketplaces and cities. Ukienda city ya Mombasa, you can see the rhinos horns zimetengenezwa hiyo mabati na kukaribisha. And you will be there saying, ah, hii haimaanishi kitu. There is a meaning for that. Maana whoever invented that aliweka roho ndani ya hiyo kitu. Kurudi utarudi ukiwa umekufa. If you understand about the city of Nairobi, there is no day you will fight in Nairobi the spirit of prostitution and overcome it. Because they found us, they raised the altar, they dedicated the altar in River Nairobi, and it was declared, it is over. And you are coming, I'm fighting this altar. Who are you? That's why not everybody who fits in every city. There is what you call the city owners, the people of the altar. They can carry on multi-billionaire businesses, but you go there, you fail. Go to the city of Nairobi right away now. Hakuna mahali miraa inakuliwa kuliko hapo. Hakuna mahali pombe inakuliwa kunywa kuliko hapo. Hakuna mahali Sigara zinafutwa kuliko hapo. Hakuna mahali wizi imejaa kuliko hapo. Hakuna mahali usherati inafanyika kuliko hapo. Why? Because it was raised. Now when it was raised, it was connected through a sacrifice, and it is there. That is why some people can go to that city and fail. But when you have the Spirit of God, you will succeed, because the kingdom cannot access you. I pray today for all of you. May the blood of Jesus cover you. May the blood of Jesus protect you from every kind of weapon set against your life, from every kind of spiritual software set against your life, set against your family, because the blood of Jesus is the only thing we have. That's why you see people, when they are singing some songs, when they are performing some acts, hawawezi ulizwa. Watu wengine anaweza tembea akiwa uchi, hawezi ulizwa. Lakini wewe enda ujaribu, utajulikana kila mahali. A woman of God who turned crazy, she was naked. Because their software opens their eyes to see you, to accuse you. Because the Bible says the devil is roaring or roaming around to take your data and present it before God. Is this your son? So I pray today in the name of Jesus that let you be disconnected from every kind of evil altar. May God raise you. May God change you. Change your spirit. Change your altar. Change everything in you. In Jesus' mighty name. When you read the book of 2 Kings chapter number 23, verse 8, the high places served as places of sacrificing. Where are they, these places? Majorly, they are in the city entrances. That is why you saw when Gen Zs were fighting, it was a spirit which was demanding blood. And when the mission is fulfilled, hakuna maandamano. When the altar raised in Tanzania, it was demanding blood. And the blood was to come from those people. They were to be energized to fight. Wapigwe risasi, wafe, data yao ikawa imechukuliwa na shetani akawa ameshinda. That's why I'm praying for a grace of God that there is no road, there is no city we will step up and we allow that spirit to live. That spirit must die for God to be glorified. Because he says, wherever you go, displace every spirit through my gospel. Jeremiah 11:13. The Bible says, for your gods have become as many as your cities. Look at that. As many as your cities. Kwa hivyo vile miji inaongezeka, ndivyo miungu inaongezeka. Inamaanisha nini? Watu wanaishi na jamu na miungu yao. Napata mtu ako kwa ofisi, wewe unaona ako na kitambaa kingine apendi kuacha chini. Unaenda kuguza, unakaa paralyzed. Unaenda kuguza, unafutwa kazi. There are some people anapenda kuvaa koti fulani na hawezi toa, maana hiyo koti ilienda kwa uganga ikakaa treated, iko na nguvu za kiuganga, hata ikichafuka lazima ivae. Watu wengine unawaona wako na rings, ako na rings, na mkiongea na yeye unaona na kupoint na hizo rings, then all of a sudden either uishe na nguvu hapo ama ukae unconscious, Ama ifike siku zingine baadaye upate you don't have your memory. That person was controlling you using the altar and using his body. I was privileged to talk to a given guy. He told me every ring in the market of darkness iko na gharama yake. Kuna ringi ya miujiza, kuna ringi ya ishara. That is what the Bible says. Your gods as increased as your cities. So ni nani atakayeshinda? Ni yule mtu atakayekaa na kumwamini Yesu Kristo. Wewe unafikiria ukiona watu wanalewa, ukiona watu wanaishi kwa maisha ambayo ni mabaya, sio kukubali kwao, si kupenda kwao. It is a program in the spiritual realm. It is a program to control them. Then inaenda mbele inasema, O Judah, as many as the streets of Jerusalem, every street you see around iko na maana yake. Kuna mahali unaweza ingia uhisi unaishiwa oxygen. They are demanding your life. You need God to protect you. Cities are the altars you have set up, the altars of shame. Now, this is my analysis. Who is going to be ashamed? Is it the one in the kingdom or the one outside that kingdom? The one who is outside the kingdom or against the kingdom. Those are Christ followers. I pray today in the name of Jesus Christ. Whatever the spirit, whatever the altar, whatever the cloth of shame released upon your life, may it be taken off your life in the name of Jesus Christ. That cloth must leave you. The cloth of shame, that shameness must come out of your life, out of your family, in the mighty name of Jesus Christ. Every place you go, iko na wakuu wake na iko na viongozi wake. Then inasema, that is where you make offerings or sacrifices to your gods, Baal. Jezebeli hakutawala na Mungu mwingine, alitawala na the Baal gods. Elijah hakupigana na miungu mingine, alipigana with the Baal prophets, that means the Baal altars. I pray today in the name of Jesus Christ, whatever hidden altar in your life and in your family, may that altar be crushed now by the blood of Jesus. May that altar be brought down now by the blood of Jesus. May that altar be crushed down by the thunder in the blood of Jesus. May you win in your family, in that city, in that estate, in the name of Jesus Christ. People of God, when I'm telling you this thing, msichana wangu alikuwa ananiambia, Pastor, kabla nianze kupitia hii, nilimuona mtu akifanya hivi kwa ndoto, and now I cannot walk. Ni nini ilifanyika? Kuna madhabahu imeinuliwa in the city fulani, na ikaambiwa tafuta hiyo roho mahali popote ilipo. So that is why I call it a software. It's a spiritual software. Na ikamtafuta na ikampata, maana hakuwa na nguvu za kupigana nayo, akawezwa. But I said to that demon, you are so useless as your father. You are so powerless as your father. I am saying you get out and you leave.
Amen. And my daughter got healed. She told me, now I'm okay. I pray for you also in the name of Jesus Christ. Whatever the attack raised against you and your family, may it be encountered with the power of Jesus Christ in the atmosphere, and you get set free in Jesus' mighty name. Najua, acha nikwambie kitu moja, watu wa Mungu. Ndio maana unaona unaweza enda kwa mji fulani ufanye kazi, ulipwe pesa na pesa asikusaidii, sababu miungu ya mji huo haikujui, you are a foreigner. But I pray in the name of Jesus Christ, wherever you will set the business, may Jesus Christ be the pillar of prosperity. May Jesus Christ be your pillar of success. May you rule those gods in the name of Jesus. May you rule over them in the name of Jesus. The Bible says we shall be the head and not the tail. Mji wowote utaweka biashara yako, I write the blood of Jesus as the seal. Enda ufanye biashara. Go and succeed. Hata kama wao wameshindwa, wewe hautashindwa. Hata kama wamewahi shindwa, wewe hautashindwa. Ukishindwa, you will see me there physically in the spirit, and I will destroy the altar, because God has given you the antivirus of the blood of Jesus, which is in me, and his work is to destroy the darkness forces and its systems. So there is no system will exist in your office, in any place you are. That system must be uprooted and must be destroyed. The book of Ezekiel 16 verse 3, the Bible says, I will destroy your high places, and your altars shall become desolate or empty, and your sun images shall be broken, and I will cast it down your slain men before your idols. This shows us in every city there is altars of sacrifice. And these cities, they demand blood at a given time. That's why you see now, God is saying through Ezekiel, now I will break them and I will destroy them. I pray in the name of Jesus Christ that every altar which has made you to remain empty, which has made your business to be empty, which has made your family to be empty, which has made you never to succeed in life, the altar brought you down, the altar raising against you. May that altar be broken in the name of Jesus Christ. May the owners of that altar, the priests of that altar, be slain now before their altar, before their gods, and may God rule in Jesus' mighty name. That's why I began by telling you, you have the keys to overcome. Never agree with failure. Never agree with failure. Always be a fighter of hope. Always be a fighter of hope. Pigana ukijua kesho nitashinda. Because your tomorrow does not depend on today. And your today does not depend on tomorrow. Your tomorrow depends on the decision you will make sahi. Uamuzi wako wa sahi unakupa kesho yako. Amen. So therefore, these places, majorly they are the public areas. Places like you know in Nairobi, I cannot mention those areas. Those areas you will find people shooting naked, trying to do all they need because they are supported by the altar and they are okay. I pray that our children will never go to that incident, will never go to that road in the mighty name of Jesus Christ. May God Almighty protect you.
May God Almighty protect our young girls. May God Almighty protect our young boys. Wakati hauelewi kitu, roho yako inamaanisha haina uwezo wa kuelewa mambo hayo. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi, when you see every area, this land, this one, this soil, it has got ears, it has got eyes, it has got the mouth. The soil can speak. It is only that when time comes for the soil to speak, it depends on who is ruling there. Amen. That is why I told you you can command. Unaweza ukatoa agizo kwa mchanga na ukutii, maana mchanga hauna uwezo juu yako. Wewe ndio ulipewa power ya kuutawala. You have to rule it forever in Jesus' name. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter number 3, chapter number 12, verse 3 to 4. The Bible says, you shall tear down the altars and dash in pieces their pillars and burn the Asherim with fire. You shall chop down the carved images of their gods and destroy their name out of the place. That tells you every name given to the market, every name given to the city, it has a covenant. Na wewe unaingia hapo na unaanza kuimba kama wenyeji, instead uanze kuimba kama wewe. Like now the city of Juja, this region, it was built through the Indian gods. You will never succeed in Juja unless you have power to overcome the Indian gods. That is why some people will tell you, kama kuna mahali kuna kuanga kugumu ni Juja. But kama kuna mahali kuna kuanga kuzuri ni Juja. When there is this altar, they did a ceremony. Their gods were buried and then disappeared. So, when they disappeared, nobody can control this ground unless God himself. So therefore, I pray in the name of Jesus Christ, may God use you as a point of contact to deliver your family, to deliver your business, to deliver your destiny in the name of Jesus Christ. Wherever you step, may the power of God be revealed there in Jesus' mighty name. So, on your own time, you can read the book of Ezekiel chapter number 6 verse 3. Utaendelea. Luke 20:46. Utaendelea. Mark 11:15 to 17. Utaendelea. We go to point number 2. Rivers, oceans, and seas. In brackets, all water bodies. All water bodies. Water bodies, they were created and given as a subject to God. But later on, the devil took over to use water bodies as the altar to rule, to destroy, and also to minister. The devil uses the manipulations of evil forces and operations to control in those water bodies. Number one, we have what we call the sea monster or Leviathan. Leviathan ni nyoka wa baharini, mkuu wa baharini ama mkuu wa bahari ni huyo nyoka ama choka mkuu. Ukisoma the book of Revelation chapter number 13, Revelation 13 As from verse 1. Revelation 13 as from verse 1. You can be able to understand that. And naomba ukae makini sana, sababu usipoelewa hapo utakuja tena kuniuliza hilo swali. Nyoka anatumika kuonyesha utawala wa shetani, na shetani anapotawala is ruling using the queen of the sea. The queen of the sea anaitwa Maimuna. The queen of the sea, Maimuna. His living state is the coast of the sea. Maimuna. The assistants, they are there. The people we call the Makata, the Shamsha. They control the atmosphere for that person. That is why you see during deliverance, when you ask the spirits, where are you coming from? We are from the sea. That is the origin. Now, in the sea, this is where all diseases, all attacks are prepared. It is the manufacturing place for diseases like, number one, cancer, diabetes, pneumonia, heart failure, blood pressure, HIV and AIDS, leukemia. All those diseases, they are manufactured in this place. Who manufactures them? It is the software of that kingdom, the secret world, which is being called the Illuminati people. The work of the Illuminati is to manufacture and release the diseases to the appointed person. How will they reach you? Through dreams, through sex. Yes, spiritual sex. When you have the spiritual husband and spiritual wives, there is something transiting in the realm of the spirit. Through eating, majorly, ukiwa kwa ndoto, unaona unakunywa damu, kuna ugonjwa unaingishwa kwako, kwa mishipa yako. Ukiwa kwa ndoto uone unakula nyama, inamaanisha unaunganisha na watu waliokufa, na ile ugonjwa iliyoua hao watu ndio inaingishwa kwako. Kama si kwako, it is to somebody related to you. Na utaamka ukiwa na huo ugonjwa. Where does they put it? In the spiritual womb. Hapa kati ya tumbo yako na kifua, there is a spiritual womb purposely created by God for spiritual transitions and spiritual communications. That is why when you are spiritually alert and something evil has happened na hakuna mtu amekuambia, tumbo yako inaanza kusema, because it is spiritually connected. Nao nyoka, ndoto za nyoka kazi yake ni magonjwa yasiyopona. Pale pale umeona nyoka amekuuma kwa ndoto, Kutakuja kutokezea kidonda. Ukienda kupimwa unaambiwa uko na kansa stage 6. Ule wakati uliota hiyo ndoto ndio ungeamka ukemee. Kama huna uwezo uende kwa madhabahu yaliyo na nguvu, ukemewe, ukombolewe na hiyo ikuondokee, ubaki ukiwa huru. So ikishatengenezwa sasa inatumwa. Kuna kitu niliwaambia last time, spiritual codes. The spiritual codes. An example is C349912KD. Hiyo code ikiingia kwa ulimwengu wa kiroho, I can access the energy ya yule mtu anapiwa, and then I stand on the altar using that code. I destroy the connection. That is why some of you mnaniambianga uliniona kwako. Me, I was not in your place. No. It is my spirit taken by God to be used to destroy the attack raised against you. And I pray today in the name of Jesus Christ. Chochote kilichoinuliwa kwako, chochote kilichopangwa kwako, kiishe leo kwa jina la Yesu Kristo. Ibada kama hii huwezi ifanya na hapa ndani uko empty, utanyooshwa usiku. Amen. Because what the devil hates is to reveal his secrets. Now, when they have done that, wakishafanya hivyo, then now wanaungana na watu wa fashions and the designers na watu wa braids. Si zote. Kuna braids ambazo ni za baharini, ukizitumia unakaa connected automatically. Kuna nguo ambazo ni za baharini, ukizivaa unakaa connected automatically. Nguo ya kwanza, ukiona our people today, hakuna mtu anataka kuvaa nguo zile tulikuwa tunavaa kitambo. Wengi anataka imkaze kabisa, ikae skin tight, mpaka wanaume they are connected. Kama ni mtu wa akina dada anatamani kifua chake na mapaja yake yabaki yakiwa uchi. Sio yeye, ni ile roho imemtawala na ameshakamatwa. Kwa mambo ya braids, kuna vitu ambazo zinaitwa the rasta. Rasta imetengenezwa na imepewa roho ya divorce. Ukianza kusonga rasta, hautaoa na hautaolewa, na kama utaolewa ni kuishi tu. Kuna nguo zimetengenezwa, the transparent t-shirts. Ukiivaa inakukaza na inachora mwili wako. Hiyo ukiivaa, kama ulikuwa kwa ndoa, unatoka kwa ndoa, unaenda kufanya ukahaba. Because that is the mission and that is the spirit. That is why today you see the occult people. Kuna mtu ambaye ameimba wimbo mwingine, hata akisikia wewe asikie. The Sodom. Sodom ni jina ambalo limetengenezwa na limegeuzwa upside down. Sodom inamaanisha satanic gods. So the song is being used to initiate the listeners to the kingdom. That is why unasikiza za nyimbo zingine, ukishasikia usiku uko na hiyo mapepo kwa nyumba yako. They are there because you are connected during the day. Not every song is good for you.
Tattoos. Every tattoo you see, ukiona mtu ako na tattoo ambayo iko hapa, this one is for sex, is for attraction. Kama ni mtu wa kike akikuongelesha, utajipata umechanganyikiwa. Zingine zimechorwa hapa, zingine zimewekwa hapa. This for spiritual power. We have communication signs. We have what we call influential sign. When somebody is speaking to you, unaona anaendelea kuongea na wewe na hizi vidole lazima zikae hivi. That person is taking responsible convenience over you. Na mwisho wake utakubali na mambo ambayo anafanya. The power of influence. And this is what is being used by several politicians to be so influential. Is also what is being used by some preachers to become influential. Because anaambiwa kuja tukupee nguvu za kufanya kazi, end month utafanya hivi. That's why you see in some churches miracles zinafanyika, miujiza inafanyika na washirika wanakufa kwa wingi. The more they come, the more they are sacrificed for their prayer to have power. But in my era, I'm praying for Christ to give me power to preach his gospel, to set his people free, because that's what I was sent for. In life, you need power to attack this kingdom. Ukikosa power, hiyo kingdom itakuumiza. Every rich person you see, a good number of them, some of them I know them by names, all over Kenya, hata nchi za nje, they are connected to the sacred world. But when you see them, they are driving good cars, they are living good houses. Those houses, usiku nenda pale, uone zile vitu zinafanyika hapo. You will hear voices you have never seen. I pray in the name of Jesus Christ. Yeyote atakaye kutafuta kwa madhabahu yake kwa kutumia chochote alichochukua kutoka kwako, apiwe na radi ya damu ya Yesu Kristo, afe kabla ya kukuona, afe kabla ya kukutesa, afe kabla ya kukutembelea, afe kabla ya kutesa familia yako, aondolewe milele in the realm of the spirit, in Jesus' mighty name. Not every accident you see, all accidents zinaandaliwa hapa, then they are sent. Zinaunganishwa na nini? Usingizi. That is why mimi ninachukia mtu ako kwa maombi na ako kwa usingizi, because ni kukamatwa, unakamatwa, uchukuliwe, uje kutumika baadaye. I pray in the name of Jesus Christ, may every sleepness of the attack in your spirit be taken off today in the name of Jesus Christ. May that antenna of prayer, the mantle of prayer, enter you to pray like never before in Jesus' mighty name. Maana mambo mengi watu wanapitia wajui. Kama ungelikuwa unajua, haungeteseka. Watu wengine you stay a life ambayo unatishiwa. Sio mtu anakutisha, it is the altar. Don't fight with the passion, fight with the altar, using the other altar. This altar versus altar, power versus power. When you win. Amen. Yes. Nikiwa hapa kuna maombi ninaombanga na siwezi omba na microphone na siwezi omba tukiwa hapa. And when I pray those prayers, they will come and say, Pastor, now we surrender.
Because you cannot go beyond that. Amen. So therefore, you need to understand this. Acha nikuonyeshe kitu hapa. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Utawala. Mwenye pembe 10 na vichwa 7. Utawala. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Majina ya makufuru yameandikwa. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Look at that. Yule joka. So that is why hauwezi kamatwa mchana, ulikamatwa usiku. Ile usiku ulikuwa unaenda hivi ukiomba, hapo ndipo ulipokamatwa. But I pray in the name of Jesus Christ, kila kifungo ulichokamatwa usiku, hata iwe ni wakati gani, kinaisha leo by the power in the blood and the blood of Jesus. Kila kifungo kinaisha. So, not every politician who gives you money, it means money. Don't panic. Just relax. Hizi pesa zinatoka kwa madhabahu. Mwajiri wako akikulipa, inaweza kuwa ni institution, governmental institution, iko na madhabahu yake. Usipokuwa na madhabahu, unaweza ukafanya kazi, mfano kama mwalimu, kama governmental advisor, member of parliament, MCA, na mwisho utoke hapo na una kitu. Why? It is because the altar demands what they give you back. How? Wakati umelipa mshahara, magonjwa, ile pesa inaishia pale. You cannot develop yourself. That is where now tithe praise this Lord. Amen. So, when you see all these things, akampa uwezo na akampa nguvu mwingi na kiti chake cha enzi. Nikaona kimoja cha kichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Hapa ni wakati amepewa nguvu na ametumwa vitani. Amekutana na mwenye ako na nguvu za Mungu juu yake. Sasa anaonekana ako na jeraha. These people, they have a spiritual screen. There is a deliverance clip tulifanya miaka ya nyuma. That child alikuwa class 8, alikuwa anasema wanaweza kuja kwa nyumba yako, waingie kwa koti, wachukue pesa, watoe kwa M-Pesa, waanze kuchapa familia yako juu imechukua pesa. They are the ones wanachukua pesa kutoka kwa wale watu ambao wanamjua Mungu, but they are weak spiritually. Wasa wakichukua pesa ndio zile wanakuambia wako na pesa. Shetani hana pesa yake. Shetani ni kama bank. Ni ile yako ndio anakujia. Na akishachukua hiyo yako, unabaki ukiwa empty. Na unabaki ukiwa hakuna mahali penye unaelekea. Na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamustajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? That is why Ukiona nguo imechorwa mabu ya Afrika na umeivaa, divorce inakuwinda. Ukiona nguo imechorwa wasichana warembo ama wavulana warembo na umeivaa, unawindwa na hiyo roho ya kutokuwa na ndoa. Ukiona nguo imechorwa nyoka, kuna hospitali moja Kenya hii ambao ni madhabahu ya kuua. Kenya hii kuna hospitali moja kubwa sana ambao ni madhabahu ya kuua. The moment umeenda pale utaona the cross. Hawa ndio wanaopiga kelele gaga wakizunguka hapo. Then you will see people coming to visit you. They have come to complete their missions. That is why mtu ukiwa mgonjwa, sio kila mtu anastahili kuja kukuona. Mwingine amekuletea kifo chako. Mwingine amekuja apepe nguo ile, aenda waambie ndio huyu nimeshawaletea kwa madhabahu na utakufa. I've seen those things happening. Kuna mama mmoja alikuwa kwa hiyo hospitali na kijana yake, baada ya kuingia kwa cult akaambiwa, nenda mpaka kwa ile hospitali, sisi wenyewe tutakuja hapo. Na akauliza, takuja nitawajua aje? Yule ndege akaja akiwa na uzi, akamwachia uzi. Then sauti ikaja ndani yake ikamwambia, hii uzi enda ufunge mamako mkono na itaturuhusu tuchukue roho yake. Lakini kabla tuchukue nguo roho yake, enda mtoe nguo yake na uhakikishe hiyo nguo usioshe, utulete. Na hiyo nguo akawauliza, nitaifikisha je kwenu? Wakamwambia, ukishamtoa nenda kwa hiyo hospitali rooftop uanikie hapo, tutaichukua. Ile crow ilikuja ikachukua nguo ikaenda, wakaona ni kiroho imeenda na nguo, lakini yule ni mtu, si kiroho. Kuna konokono wengine unaweza waona kwa nyumba, unafikiria ni konokono, ni roho ya upelelezi inapita tu. Kuna wadudu wengine wanakuja kwa nyumba, unaona wanatembea, unaona ni wadudu au ni watu wametumwa, they are in mission. Kila wakati mtoto wa Mungu have what you call the spiritual alertness. Fahamu mambo kiroho. Haya mambo ninakwambia, utahubiriwa mambo ya imani, utahubiriwa mambo ya tumaini, lakini usipojua mambo haya utaisha kesho. Wengine unaamka asubuhi umeshanyolewa nywele, hauna nywele. Nywele ilienda wapi? Nyota yako imeshaenda. Mwingine mtu anakuja anakupa biscuit, nakwambia nilikuwa nakula hii nawe kula. They have been initiated. Ukikula unaingia automatically. That is why you need to be so careful. Everything you see. Kuna kara ambazo zinatumika na ulimwengu wa kimapepo and they are very effective. That is why kuna nguo utavaa uje kanisani ulale tangia maombi hadi ibada ishe, na ibada ikisha usingizi inaisha, na wewe ni mtu mzima na ulilala usiku. Enda uangalie hizi nguo zimeandikwa ndio, ndio. Do you know the meaning of that? Enda uivae, Ukivaa wiki moja, ukiendelea na maombi zaidi, ukuje nikulipe. Kuna vitu zingine zimeandikwa CK. Zinatumika na ufalme. Kuna nguo zingine imechorwa nyoka na ndani. Ukiweka kwa mwangaza unaona nyoka vile imetengenezwa, lakini physically huwezi iona. That cloth is so spiritual. Not everything meant for you. Now the beast is a political position and authority used by the devil to control people. That is why unaona mambo mengine yanafanyika na yanaonekana mazuri, lakini yako na maana yake. Leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, chochote ulichofanyiwa, chochote kilichofanyika kwenu, kifanyike kilete kifo cha mapema, kifanyike watu watolewe dhabihu. I cancel it in the name of Jesus Christ. I destroy that atmosphere from this atmosphere in the mighty name of Jesus Christ. Ninapenya mpaka nyumbani kwenu pale ulikozaliwa, na pia kila madhabahu yoyote yako hapo yavunjike ili wewe uishi. Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Kila ushuhuda uliofungwa ukabadilishana na mtu mwingine, hiyo ushuhuda irejeshwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. That is why the purpose of this, kazi yao kubwa ni kustaki wana wa Adamu na kuwafunga wakae mateka. Na ikiwa mtu amefungwa, hata ukibadilisha mahali, even if you change a place, uondoke hii maeneo uende maeneo ingine, bado utapiwa tu. Maana hiyo maeneo iko na uwezo wake na iko na nguvu zake na iko na mamlaka yake. Kuna kitu nataka uelewe, alafu kisha baadaye nitakuelezea mambo mengine. When we talk of this dragon has 7 heads and 10 horns, the crowns of blasphemy has been appointed kwa huyo nyoka. Amepewa taji ya matukano na matusi. Ndio sababu ukiokoka na ufuate Mungu utaitanishwa na mapepo. Utasema wewe ni devil worshiper, watasema hustahili, utasemwa na majina mengine, kwa sababu baba yao the dragon, hiyo ndio kazi yake, ikuvunje moyo. But ninaomba leo, yeyote atakaye kutukana, yeyote analeta matukano mbele zako, ikae ni appetite ya kuinuka kiroho, ikae ni booster ya kuinuka kiroho, ikae ni booster ya kuangaza. Nenda uangaze kwa jina la Yesu Kristo. Nenda uangaze in the name of Jesus. So hiyo lazima uelewe. Number 2, kazi yake ni kuzaa kitu kinaitwa chaos, kukosa amani na magonjwa, disorders, terminal diseases. I pray today in the name of Jesus, every terminal disease, kila kukosa amani katika moyo wako kulikoachiliwa kwa anga yako, may it be cleansed now, ifagiliwe na iondolewe na damu ya Yesu Kristo, maana Yesu ako na uwezo wa kukutunza na kukuhifadhi. Kazi ingine yake Ni kutoa human sacrifices through accidents and ununderstandable death. Mtu anakufa kifo ambacho hakieleweki. Eti alienda kujenga akaanguka. Kwani hiyo kuanguka ilikuwa inamsubiri peke yake? Ukiona nyumba inaanguka, inamaanisha mwenye nyumba kuna maagano alifanya na hakutimiza. Wenyewe lazima wakujie. They have to come. That's why nawaambia wana wa Mungu, ili upande safari yako polepole, lakini uko na Mungu, utafanikiwa kwa hizo njia. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Number 3, the dragon, it means the authority, uongozi, the throne of power. That is why you see in some governmental offices, kuna ofisi ukiingia unakuja ukiwa dry because you don't have the capacity ya kukaa katika mahali kama hapo. Kazi yake ni gani? The dragon. Number 1 ni kuwatukana wale wanaomfuata Mungu na kuwaondoa katika njia za kiungu. Kuwatukana wale wanaomfuata Mungu na kuwaondoa katika njia za Mungu. Number 2 ni kupea watu vidonda kwa mwili ama kuzaa ugonjwa kama kansa na ugonjwa mwingine yenye haieleweki. Mtu ako na vidonda na haziponi. Ukiwa na kidonda na hakiponi, that is now spiritual. It needs spiritual power and spiritual authority. Number 3, to bring about tribalism, nepotism in all languages and all nations. Hakuna mwanadamu aliye mzuri kuliko mwingine. Sisi wote ni wanadamu, tunastahili kupendana, maana ni wa Mungu mmoja. So when you see somebody anakaa na hiyo roho, ni hiyo inamtawala na inatembea na yeye. How will you know this? You will know them by their symbols. Number 1, there is what they call technical power politically ama in leadership. Mockery of the Lamb or mockery in Christ Jesus. Hawa ndio watu wanakuambia tangia umfuate Yesu, tangia uokoke, faida yake ni gani kwako? That is the dragon speaking to you. And then number lastly, ya hiyo kitu inasema organized evil attacks. Organized evil attacks. Baada ya hii ni hii, baada ya hii ni hii, baada ya hii ni hii. Every evil attack imeachiliwa kutoka kwa hiyo madhabahu. I pray in the name of Jesus Christ. Whatever released against you, may it be broken now. May it be destroyed now. May you be covered by the blood of Jesus Christ. May you live all the fullness of your days in Jesus' mighty name. When you read the book of Revelation chapter number 13, verse 11 to 18, najaribu kutuambia about the second beast. The second beast, he originates from the first beast. That is why mashule yetu mengi wamekataa injili, lakini wakati wa dances wameziweka. Na ukiangalia watoto wetu, they are dancing dances zingine ambazo unafikiria wako kwa club. Ni kwa sababu wanaingiwa na zile nguvu, na hizo nguvu zinafanya kazi pamoja na yao. Lakini watoto wetu hawataingia kwa hiyo barabara. I cancel kila njia yoyote itakayotumika ili iwe initiate kwa madhabahu ya kishetani. I pray in the name of Jesus Christ.
Watoto wetu wafunikwe na damu ya Yesu Kristo. Nyumba zetu zifunikwe na damu ya Yesu Kristo. And I demand every soul and every spirit ambayo imepotea kutoka kwa Mungu ya kwenu nyumbani irejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Number 3 is what we call graveyards and roads. Graveyards and roads. Makaburi na barabara. Proverbs number 1 verse 20. The Bible says wisdom cries in the street, in the market. She raises her voice. The entrance of the city gates, she speaks. Matthew 22 verse 9. The Bible says, go therefore to the main roads, gather all the found, both good and bad. Good and bad here present the kingdoms. Ufalme. Then Luke 8:26, it talks about the grave spirits. So, kuna mtu ambaye ukiwa umelala, unaona ukiwa makaburini, inamaanisha kuna roho ya kifo imetumwa na inakutafuta wewe. Wakati mwingine unajiona uko jeneza. That one happened to me. Sasa hii naweza ongea juu yake boldly sababu niliishinda. Last month, the last 2 weeks, matanga yangu yalikuwa yameandaliwa spiritually kila kitu. Jeneza ikaja nikaiona. Vile nitakufa nikaona. Nikaweka uamuzi ndani yangu, nikasema Bwana, nisamehe chochote ambacho nilifanya kinyume na wewe, ili nikija unipokee. So I was ready. That night Mungu akaja akaniuliza, unaenda wapi? Hii jeneza si yako, hii kaburi si yako, ni kuchukuliwa unachukuliwa. Inuka unitafute, utashinda hii. Nikaitafuta kwa madhabahu, nikaitafuta na sacrifice. Mungu akaniambia, ishi unitumikie. Kwa hivyo death is spiritually programmed. How does it come? Heart attack. How does it come? Accident. I want to show you vile ajali inaandaliwa. That's why nimesema graves and roads. Kitu cha kwanza watu wanafanya, wanaenda kwa kaburi la kwenu ama kaburi wa mtu wa damu yenu aliyekufa, wanachukua ule mchanga. Wakishachukua mchanga, wanachukua anything tangible used by you. Chochote kinachoguswa kinatumika na wewe, ikae ni viatu, ikae ni nywele, ikae ni nguo, ikae ni handkerchief. They connect it. And then now wakifika kwa madhabahu yao, wanakuita, they call your spirit, then you will appear and they will say, now done, we kill you by this and this at this time. Wakati mkuu wao atakubali na achukue, then at that time gari yeyote unaona inaanguka na watu wanakufa, hapo kulikuwa na mtu mmoja aliyechukua wengine. That's why sometimes you need to be very careful. Ukienda nyumbani na unarudi na uko na familia ama uko na watu wengine, unaona accident inatokezea na watu wanakufa wote. Tulikuwa tunashare na ndugu mwingine, rafiki yangu sana, bibi yake alikufa na watoto wake wote.
Yeye akabaki akiwa kiwete. Sasa alikuwa ananiambia, "Pastor, mimi hata kuoa ni ngumu, sababu mke wangu hukuja usiku ananiuliza kwa nini ukanipeleka ukanitoa kama dhabihu," na yeye hakuwa anajua. Alienda nyumbani kwao wakafanya sherehe, mama yao akachinja. Alipochinja, kumbe alikuwa anaweka alama na alikuwa anaweka maagano. So alipomaliza kuweka maagano, bibi yake akamwambia, tusiende saa hii, tuende kesho, maana kesho ni kuzuri. Akamwambia bibi yake, hapana, kesho nastahili kuwa kazini, lazima nikimbie Nairobi. Akaja akiwa na hii barabara ya Nakuru, bibi yake akamwambia, tuende na hiyo barabara tu tutafika. Akamwambia hapana, kwa vile tunakaa sehemu za bypass, waya tugeuke tuingie na Kiambu Road, hapo tunaweza zunguka tuingie kwa haraka. Kiambu Road, akiwa akiteremuka mahali kuna mto, apande kidogo, gari ikatoka mbele hivi na ikapiga gari yake, kamaliza watoto wake watatu na bibi yake instantly, yeye akabaki. Na alipobaki akachukuliwa kutoka hapo, alikuja kujijua akiwa KNH. Ndio anauliza, how am I here? When is my wife? When is my children? Wakamwambia uliwapoteza kwa ajali. Then now baada ya kufanyiwa deliverance, ndiye alikuja kujua ni mama yake alikuwa anataka kumwangaisha, sababu alimwambia asioe na akaoa. Let me tell you, we came this earth to live. Tulikuja dunia hii kuishi, hatukukuja ili tufe. Kama tungekufa ungekufa tu kwa tumbo ya mama yako. Lakini kama umefika hapa na unaona, I pray in the name of Jesus, you will never die prematurely. You will never bury prematurely, but you will live in the fullness of your ears and your health in Jesus' mighty name. Hivyo ndivyo ajali inaandaliwa ili ifanyike, ni ajali. So in this life you need to understand. In this life unastahili kuelewa ni nini inakutesa, ni nini inakuhangaisha, ni nini inakufuata. Aro, najaribu kuelewa. Not every person. Kwa wale mmejaliwa mko na magari, anastahili kuendesha gari lako. Ataendesha gari lako ifike barabarani ikose brake, sababu wanakuhitaji wewe. Sio kila vyakula ambazo unastahili kukula. Vyakula zingine ni za kafara, zinakutafuta wewe. I've witnessed this and I know the realities. Mtu anisomee the book of Daniel chapter number 3 verse 21. Daniel 3:21. Wakati mwingine usipoelewa utabaki ukiwa kwa giza, na ndio sababu hatuwezi fundisha theology kila wakati. We have to teach the revelations of the Spirit. Revelation 3:21. Soma. Nimesema Revelation Daniel 3:21. Sitaki atumie microphone. Sitaki microphone itumike. Tafadhali.
Aha.
Their trousers, their turbans, and their overgarments, and were cast into the middle
Aha. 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 Aha.
of the burning fiery furnace.
Aha. That was now a punishment ground. Why are they punished? Wamekataa kutii madhabahu ya uongozi wa hiyo nchi. Lakini baada ya hapo Mungu alipeana ushindi na akatuma roho ya Yesu Kristo ije kuwakomboa in form of malaika. Kila utawala wa nyumbani kwenu, kila utawala wa maeneo unaoishi, kila utawala uliokufilisisha, kila utawala uliokutawala, huo utawala leo hii nikiwa juu ya mlima nimeushusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Nimeushusha chini katika nguvu za Jehova. Hiyo utawala ishe leo ili wewe upenye mbele. Kila utawala potofu uondolewe na uzimwe kwa jina la Yesu Kristo. Every family, every region, kunakuwa na wakuu wa anga wa maeneo hayo. They have the strongholds wa maeneo hayo. Wanajeshi wa kimapepo wanatawalea. Wanasema tuko hapa kufanya kazi. Nataka nikwambie mpendwa, hakuna mtu atapenya kukutesa ikiwa Mungu wetu yuko. Tutakutana na wao. Amen. So therefore, in everything you do, engage God. Ukiamka asubuhi kabla uende kazi yako, kumbuka gari lako lilikuwa nje. Haujui ni roho gani ilikuwa inatawala. Nenea hilo gari asubuhi, nenea nyumba yako asubuhi, nenea watoto wako asubuhi, maana wengine walitembelewa usiku. I have witnessed that. There is a time a snake was sent to kill my son, but it found me, my eyes open like yesterday, in the spirit, seeing it. Ilipopiga hapa nilichomeka. Ni saa hii nimepona, hiyo kidonda imeisha. Kama angempata, it was to go. But it found me alert. Amen. Akina mama, sio kila nywele unaambiwa kuja unitoe nywele, kuja unisonge, unaenda kusonga. Utasonga, utatoka hapo. 3 by 6 belongs to you. Be very careful with life. Maana kuna utawala unaotawala kila maeneo. Ndio maana unasikia eti alienda akasongwa nywele akakufa. Kwani nywele ndio inaua mtu? Alishikwa na kizunguzungu, ameshakufa. Life is very tricky. Let us be spiritual. Let us operate spiritually. Amen. Those are what you call the hidden altars. I've combined, lakini there are over 20. Kuna zingine niliacha. Everything you see, wacha kupata jiwe mahali fulani na wewe unabeba. Wewe ndio uliweka hiyo jiwe hapo. Do you know the meaning hiyo jiwe iko hapo? Unaweza beba jiwe na mkono wako ukae paralytic. Utoke ukiwa hivi. Amen. Not every cash you meet on the road. Unachukua, umepata pesa. Ni wewe uliweka hapo. Kuna utawala wa anga hizi na utawala wa kiuchawi. Unaishi katika madhabahu yanaitwa the hidden altars. Na hicho ndicho kifungo watu wamewekwa na hawawezi ondoka. I pray for each and every person today. May God protect you. May God defend you. May you be sound all the time. May you be sound every day, every hour. May the goodness of God fall upon you.
Forever and ever in Jesus' mighty name. God bless you. Shalom, shalom, shalom. God bless you.